Wakati ule hakuwa na chochote, lakini alikufa akiamini.
And she died believing. Before she died, she told me,
Na kabla afe aliniambia,
"Abraham, I don't have any inheritance to leave you.
"Abraham, sina urithi yoyote ya kukupatia,
I leave you with this Bible."
lakini nakuachia hii Biblia."
Yes, I miss my mother so much.
Nakosa mamangu sana,
But she left me with God.
lakini aliniachia Mungu.
She said, "Abraham, the only inheritance I give you is God."
Akasema, "Abrahamu, urithi pekee nakupatia ni Mungu."
Urithi pekee ni Mungu. Sina mali. Naishi kwetu hawajanipa utajiri yoyote. Baba yangu hakuacha mali kwa wasichana. Sina chochote cha kupatia. Akasema najua ukiwa mzee sitakuwa. She knew she would die.
Alijua atakufa.
Akasema wakati wewe unahubiri sitakuwa. Ukiwa mkubwa sitakuwa. Bali kitu moja nakuachia. Nakuachia tu Mungu na Biblia. Itakupa utajiri yote na yote unahitaji. Itakupeleka mataifa yenye Mungu amesema. Yes, she never saw
Ndio hakuona kile ambaye aliona kiroho,
what she saw in the spirit. But she never lost her faith
lakini hakupoteza imani yake
that one day I will preach and I will go nations.
kwa siku moja nitahubiri na niende mataifa.
I've gone through a lot of things.
Nimepitia kwa vitu vingi, watu wamenibetray,
People have betrayed me. People have spoken bad things.
watu wameongea vitu vibaya,
Even those I've ate with them have turned against me.
hata wale ambao nimekula nao,
Some people have helped and have turned to fight me.
wengine nimesaidia, wamepinduka kunipiga vita, lakini sijawahi kuwakasirikia, sababu kila mara Mungu ameniokoa.
But I've never been angry with them. Because God has always saved me. I've made bad mistakes.
Nimefanya makosa mabaya, lakini kila mara Mungu amenisamehe na kuniinua tena.
But God has always forgiven me and raised me again. There was a time people were saying, "I'm finished
Kuna wakati watu walikuwa wanasema nimeisha sababu ya makosa yangu, lakini Mungu aliwashangaza wakati alipoiniinua tena.
because of my mistakes." But God surprised them when He lifted me again. This God I will serve until I die.
Huyu Mungu nitamtumikia hadi nife.
You need to believe Him.
Unahitaji kumwamini.
If He's telling you to do anything, do it.
Kama anakwambia ufanye chochote, fanya.
He said, "I called